Lwiro Youth Vocation Training Center ambapo mradi wa madawati unaendelea. Tumekuja hapa tuweze kufahamu machache na hapa tupo na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, atupe maelezo machache kuhusiana na mradi huu.
Deogratias ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ludewa. Kuwakaribisha kwenye karakana yetu ya kikundi cha Lwiro Youth Vocation Center ambao kimsingi ni kikundi ambacho tumewapa kazi ya kutengeneza viti na meza kwa ajili ya madarasa yetu ambayo tunayojenga kwa mpango wa VICO, ambao ni fedha zimetolewa na serikali kwa ajili ya kujenga madarasa 47 ambayo kimsingi yatatatua changamoto ya watoto ambao walikuwa hawapati sehemu ya kukaa kwa maana ya madarasa, sasa watapata fursa hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupatia fedha. Kwa sisi wilaya ya Ludewa tumepokea fedha milioni 940 ambazo ni ujenzi wa vyumba vya madarasa 47, na mpaka sasa hali ya ujenzi inaendelea vyema, tuko katika hatua za kukamilisha, na niahidi tu kwamba kufikia tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu tutakuwa tumekabidhi madarasa yote, na inapofika Januari basi watoto wataweza kuingia kwenye hayo madarasa. Lakini sisi kama wilaya, baada ya kuwa tumepokea hizi fedha, tulijipanga pamoja na timu yangu kwa maana ya kamati ya ufuatiliaji na tathmini ya miradi ya wilaya, tukaona ni vyema tutumie sehemu ya fedha hii ambayo tumepata kuwawezesha vikundi vya vijana kuweza kupata kazi. Na sisi tulilenga kwamba tuhakikishe kwamba sehemu kubwa ya fedha inabaki katika wilaya yetu, kwa maana ya kwamba kuwapa kazi wazabuni mbalimbali wa vifaa, lakini pia na haya matengenezo mengine ya samani. Kwa hiyo katika mkopo ambao tuliotoa kama halmashauri kwa mwezi Septemba, ambao ilikuwa ni fedha shilingi milioni 77, sehemu yake milioni 30 tumefanikisha kuikopesha kikundi hiki ambacho ni kikundi cha vijana ambao kwa kweli wanachapa kazi na wana nia madhubuti ya kuweza kujiajiri na kupata kipato cha wao kama wao, lakini pia kuongeza kipato cha wilaya yetu na taifa kwa pamoja. Kwa hiyo waliandika proposal wakaileta ofisini na mimi nikaafiki, na fedha hizo tukawapatia milioni 30 kwa ajili ya mkopo. Lengo ni nini? Lengo ni kuwezesha wao waweze kufanya hii kazi pasipokuwa na mikwamo yoyote kwa maana ya mtaji, lakini pia kuwajengea uwezo kwa maana kwamba kuwapa ajira vijana, lakini pia kuongezea pato hawa vijana kwa maana ya ngazi ya familia, lakini pia tunatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetuelekeza tuhakikishe kwamba tunatoa fedha kwenye vikundi, lakini pia tunawezesha kuzalisha ajira katika maeneo yetu. Kwa hiyo kwa maana kutoa mkopo wa milioni 30 umewezesha kukidhi haya mahitaji haya. Lakini pia sambamba na hilo tumekopesha na vikundi vingine. Na ni shahidi mwandishi wa habari kwamba wewe ni mojawapo ambao umenufaika na mkopo ambao kikundi chenu ni kikundi cha vijana ambacho kinajihusisha na swala la media promotion, lakini pia mnafanya kazi mbalimbali za kupiga picha na kurekodi kwenye sherehe. Lakini sisi kama wilaya pia tumeitikia wito na maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ambaye aliagiza kwamba sasa mikopo hii 10% iwe ni mikopo ya kimkakati. Tumezoea tulikuwa tunatoa mikopo ya milioni 1, milioni 2. Mwisho wa siku hii mikopo imekuwa haina tija kwa wanakikundi wenyewe, lakini pia haina tija kwa halmashauri. Kwa nini? Unapomkopesha kwa kikundi shilingi milioni 1, wakiondoka fedha ni ndogo, wanagawana. Inapokuja kwenye swala la marejesho inakuwa ni changamoto kwa maana ya halmashauri, lakini pia haimsaidii kuzalisha yule mwanakikundi. Kwa hiyo tumetoka kwenye kukopesha milioni 1, milioni 2, sasa tunakopesha milioni 30. Lakini ni mkakati wa halmashauri na malengo yetu kwamba tumeanza na hiki kikundi kimoja. Vision ya halmashauri ni kuhakikisha kwamba sasa tunaelekea upande wa ziwani ambako wilaya yetu imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna eneo la milimani na kule ziwa Nyasa. Kule nako tunatarajia kufanya kitu kama ambacho tumekifanya hapa, ambacho ziwa letu la Nyasa tumekuwa wavuvi wetu wanavua wakitumia zana ambazo zimepitwa na wakati. Sasa tunataka tuwezeshe vikundi viwili vya mfano ambavyo tutawezesha kujenga vizimba vya samaki au fish cage ambavyo tutawakabidhi, na mwisho wa siku watakuwa tutapeleka vifaranga pale, watazalisha samaki. Kwa maana yake watapata samaki kwa wingi, wataongeza kipato, lakini sisi kama halmashauri tutaongeza pia pato la halmashauri. Kwa hiyo sisi tumeitikia wito wa Mheshimiwa Rais, lakini pia wito wa Mheshimiwa Waziri kuhakikisha kwamba hizi fedha tunazitenga, lakini tunapeleka kwenye miradi ya kimkakati. Mradi namba 3 pia nataka tujielekeze pia kwenye swala la kuwezesha mashine kwa ajili ya vijana kuweza kuzalisha tofali. Tunaona serikali sasa hivi inaleta fedha nyingi kwa ajili ya majenzi. Kwa hiyo tunatarajia sasa tuwe na kikundi ambacho tutakipa kazi ya kufyatua tofali, ambao kimsingi hiyo kazi watafanya wao, lakini pia tutawezesha kununua mashine za kisasa za kufyatua tofali. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewezesha wao kujikwamua kiuchumi. Tumepeleka 10% kama maagizo ambayo wanasema, lakini pia kama halmashauri tutaweza kuongeza wigo wa mapato ya halmashauri. Wito wangu kwa vijana na vikundi vingine, Niwaombe sana tuchangamkie hizi fursa. Fedha tunazo za kukopesha, tulete maandiko yenye tija, na sisi kama halmashauri tuko tayari kushirikiana na vikundi hivyo kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo, tunawasaidia kuandika hayo maandiko, na kama kuna taratibu zote zile ambazo tunapaswa kuelekeza basi tuwaelekeza, ili mwisho wa siku waweze kupata hizo fedha. Kwa kuwa makusanyo yanayokusanywa yanatokana na vyanzo ambavyo wananchi wenyewe wa Ludewa wanazalisha mazao na tunakusanya ushuru, basi mimi naona ni vyema pia hiyo hela sehemu yake irudi kwao ili waweze kunufaika na kile ambacho wanachangia kwenye pato la wilaya. Asante sana.
Pia katika ukamilishaji wa mradi huu wa madawati tumekutana na mkurugenzi wa Luilo Youth Vocation Training Center. Tunatamani tufahamu mambo machache kuhusiana na mradi huu. Kwanza karibu, jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Luis Haule, mwenyekiti wa kikundi cha Luilo Youth Vocational Training Center Group kilichosajiliwa na kinachoendesha shughuli za ufundi Ludewa mjini, eneo la Mkondachi.
Okay, sawa. Tumeona mmepewa mradi huu wa madawati. Kwanza tungependa tufahamu mradi huu mlipewa mradi wa kutengeneza madawati kiasi gani na mpaka sasa umefikia hatua gani?
Mradi huu ulikuwa ni wa dawati 1880. Hadi saa hizi tumefikia karibu robo tatu ya utengenezaji wa frame za dawati hizi, na kesho tunaanza kuvisha top, manake kukamilisha zoezi zima.
Okay, sawa. Tumeona mradi huu ni mkubwa kwa wilaya ya Ludewa. Labda tungependa tufahamu labda changamoto zipi ambazo umeweza kukutana nazo katika kukamilisha mradi huu.
Kweli ni mradi mkubwa, lakini kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, uchanga. Kwa Ludewa kuwa na kituo kikubwa kama hiki nadhani ni mara ya kwanza. Kuna wengi huwa wanafikiria kwamba hakiwezekani, lakini kinawezekana. Lakini sisi kama vijana tuliamua kuungana, kuweka nguvu ya pamoja, kuanzisha hiki kituo tukiamini kitakuwa ni chachu ya mabadiliko ya teknolojia hususan ufundi kwa vijana wa Ludewa.
Okay, sawa. Na pia hapa tunaamini umeweza kuajiri vijana wengine au umeweza kuungana kufanya kazi kwa pamoja. Tungependa tufahamu mpaka saizi una vijana wangapi ambao unashirikiana nao katika kazi na pia ni wanafani gani?
Kwanza kabisa, kituo lengo lake kubwa lilikuwa ni kuwasaidia vijana kupata ujuzi wa ufundi, ambapo kuna ufundi wa uchomeleaji ambao tunaita metal work and fabrication, tuna uashi, tuna useremala. Hayo yote tuliplani tuwasaidie vijana bure, na hadi saizi tuna wanafunzi kama watano wanaojifunza vitu kama hivyo. Lakini kwenye mradi huu tumeweza kufanikiwa kuajiri vijana na wazee, sio vijana, tuna wazee zaidi ya 20. Tuna vijana wa aina au wa fani tofauti. Tuna vijana wanaohusika na uchomeleaji, tuna vijana waliokuwa wanahusika na upakaji wa rangi pamoja na uwekaji wa hizi stoppers zinazozuia chuma kisiharibu sakafu. Tuna vijana wanaohusika na uandaaji wa hizi stoppers. Tuna wazee na vikundi vingine ndani ya Ludewa vinavyohusika na useremala, vyote vimepewa kazi. Kwa maana hiyo, huu mradi moja imetumika ni kama chachu ya maendeleo, lakini pia ni kama ajira kwa vijana. Tuna vijana zaidi ya 20 ambao walioajiriwa.
Asante. Tulipokuwa tukiongea na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, alituelezea pia kwa ninyi ni moja wanufaika wa mikopo ile ya vijana, wanawake na walemavu. Mkopo huo umewasaidiaje katika kukamilisha mradi huo?
Kwanza kabla sijaongelea umetusaidiaje, nianze kwanza kutoa lile wazo lilokuwa nalo vijana au vikundi vingi kwamba mikopo hiyo huwa inatolewa kiurasimu, kitu ambacho sicho. Sisi ni kikundi kichanga, lakini tumepewa mradi mkubwa. Tuliweza kufaidika kwa kupewa mtaji na ni mkopo wa milioni 30. Hakuna urasimu wa aina yoyote uliotumika. Kila kitu kilienda kwa kufuata taratibu na tukapewa mkopo. Lakini kuna watu wanawaza huko mitaani kwamba nikienda kuomba kama kikundi hatupewi, wanapewa watu fulani tu. Hicho kitu hakipo katika halmashauri. Kwa sisi mkopo huu umetusaidia kwanza kupatikanaji wa matilio za kutengenezea dawati hizi ulikuwa unahitaji mtaji wa zaidi ya milioni 120. Ile milioni 30 tuliopewa ilikuwa ni kianzio tosha kwenda kwa mfanyabiashara kwamba tuna kazi hii, tuna hela hii, tunaomba tufanye, tukimaliza tunairudisha.
Lakini ukienda mikono mitupu tusingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo ile imekuwa ni kama chachu au kama booster ambayo imetuboost sisi mpaka kufikia hapa. Hawa vijana tunaosema wameajiriwa ni sehemu ya ile ile hela ya vijana iliyotolewa kwenye kile kikundi ndio inayofanya nini, inayowalipa.
Asante. Na nini wito wako kwa vijana wengine ambao wako ambao hawana shughuli ya kufanya wakiamini kwamba maybe pengine wasubiri mpaka waajiliwe ndo waweze kupata shughuli ambayo inaweza kuangizia kipato?
Hayo ni mawazo potofu. Kuajiriwa si kusema kwamba labda ni lazima, unaweza ukajiajiri. Sisi tumeanzisha hiki kituo, tumesema vijana wote wanaotaka kujifunza waje wajifunze bure, hawatoi gharama yoyote. Akishajifunza akaondoka na ujuzi wake, akianzisha kijiwe sehemu, yeye tayari ataanzisha ajira nyingine. Sisi hapa tulikuwa watu kama 7 tulioungana kuanzisha hiki kituo, lakini mpaka leo hii tuna watu ambao tumewaajiri zaidi ya 20 na wote wanalipwa. Sasa hiyo dhanaria kusema kwamba lazima nipate ajira, nisome nipate ajira, sawa, tunasoma. Mwenyewe mbona nimesoma na nina mawe yangu mawili, lakini naendelea na kazi hii pia, na bado naendelea kusoma kutafuta jiwe la tatu, lakini hii kazi siwezi nikaiacha, ndio inayonifanya niweze kuendelea kuishi na familia. Naona.
Okay, asante sana. Na pia mwisho tungependa tufahamu tathmini ya mradi huu, labda mradi huu unagharimu kiasi gani, ili kuna wengine wanapenda kujua.
Kwa haraka haraka mradi huu una zaidi ya milioni 140, ambapo vifaa tu vimefika karibu milioni 120 na kitu.
Okay, asante sana. Tulikopo hapa katika mradi huu wa madawati unaoendelea, tumeweza kufahamu mambo mengi. Hii ni EM Online TV. Asante.